Bwana jua hapa ni India, lakini mambo kama haya sio mageni hapa Kenya. Nataka niwaonyeshe nchini Kenya ambavyo KDF mnapenda kuzikula sana pale kwenye mitaa. Nataka kuonyesha venye huanga zinapikwa. Hapa ni mtaa wa Kayole. Angalia venye kitchen, hapa ni jikoni, venye ni kuchafu, ma KDF imewekwa chini kwenye makaratasi, na nyinyi bado mtaenda kuila tu mkisema ni tamu, hakuna kitu kaa lingine. Sasa hiyo hata sio ya kushangaza. Angalia mahali ambapo inapikiwa, inarushwa pachafu, inapikwa na mafuta ya transformer, lakini kila siku na kuja kuambia KDF inapikwa na mafuta ya transformer. Nyinyi nyote mnazusha, mnaanza kutupigia kelele kelele mkisema sisi ni waongo. Angalia madazi, mahamri imetapakaa kila mahali, na ndio hizi ma KDF mnapenda kuziita madunya. Mimi niliwaambianga siku moja, sisi EMK yani Eve Media Kenya tutakuja kuyafichulia haya mambo kwa kuwa sio mageni. Sasa zinawekwa hivi kwenye kreti, alafu wenye wanapika wanalala humo ndani, mahali ni pachafu. Ndio hizi mavibina, mnakula madunya madunya hapa, mnafurahia, mnasherehekea ni Krismasi, Krismasi, Krismasi gani wanangu? Sasa hapa ni jikoni, pahali penye hizi ma KDF zinatoka. Alafu sasa mi nataka mtu moja. Sasa hawa walipokuwa wanaona tunawarekodi wakaanza kutoroka. Sisi tuliona zimewekwa huko chini, zingine ni chafu. Ndio maana ukikula KDF moja unashiba, kwa kuwa imepikwa na mafuta ya transformer, imepikiwa mahali pachafu. Sasa hii hata haitakushangaza nikifanya ya mutura, watu hamutawahi kula mutura tena. Tuweza kufanya mazungumzo na mmoja wa bodaboda pale na akaweza kutueleza haya mambo ambayo yanaweza kufanyika pale ndani kwa ndani, sio siri tena.
Bwana, nakwambia kila mtu anateta, ikuwe ni mjini, ikuwe tu ni vichochoro tu za Nairobi. Angalia hivi chakula venye zimewekwa chini, chakula mnayoila sana hapa mjini, alafu nyinyi kila siku mnasema naendesha mimi nahara, alafu niambie unahara kwa nini? Si ndio umekula hizi chakula za kwenye street, na ukiambiwa ni chakula kibaya wewe unakosa kusikia. Sasa jamani, niambie hapa makosa ni ya nani? Because mimi nikiweza ulizwa, makosa sio yetu. Sisi tumewaambia haya mambo kila mara, lakini hawa vijana wameshakamatwa. Msijali, angalia. Mnakula mkikula bina, mnakula kaimati, mahamri, KDF ambayo imepikwa na mafuta ya transformer, imepikiwa mahali pachafu sana. Angalia.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? E bwana, kama hizi ndizo wanaziita biashara za mjini. Mi sitawahi kula chakula barabarani tena. Kama tumefika mahali hapa tukakuta KDF ambavyo zinapikwa pale upande wa Kayole, sikutabasamu, sikuweza kufurahia. Nimeudhika ndio, lakini vile nimesikia moyoni nikasema alhamdulillah, hatujai gonjeka magonjwa ya kuhara na kuhara kabisa, kwa kuwa ile mahali palikuwa pachafu. Alafu wanatuambia sisi tunapikia chakula hapa, si kwa ubaya tu, tumekosa nafasi nyingine. Hata kama umekosa nafasi nyingine ya kupikia chakula kwenye mazingira mazuri, mbona upikie watu KDF kwa yale mazingira? Mimi nilikuwa napenda zile vigumu vigumu, makeki, nasema ni matamu, lakini wakati niligundua ambavyo yanaweza kupikwa, sijawahi rudi hapo tena. Sijawahi. Mimi sasa ole wako nijikute hivi mimi. Nijikute mimi nikienda pale kwenye street na kula hizi vyakula vya kuokota pale kwenye street. Hutawahi nipata tena. Na hiyo ilikuwa mara yangu ya mwisho kuwa kwenye hizo street, kukula hizo chakula aina hizo. Nimeudhika,
Sijatabasamu, ni mambo mabaya. Mimi of course nimesikia vibaya moyoni, nimesikia nimefinywa, nimeudhika, nimeghadhabishwa. Kwa kuwa hebu niambieni nyie, nyie mnapendanga kupitia kwenye street, kazi ni kudona dona tu. Nipatie donati, nipatie mahamri mawili, nipatie ile KDF, nipatie kangumu. Lakini hujui mahali ambapo hii kagumu ama hii makeki inapikiwa pikiwa. Nakwambia wakati utaweza kukuja na kujua haya yanapikiwa mahali hapa, haya yanapikiwa mahali hapa pengine. E bana, utaweza kupotea potea, utaweza kuyafurahia, utaweza kutabasamu tena. Utakuwa ukiona hivi unapotea mbio, ukiona hivi unapotea mbio. Leo nimejifunza sana kuwa kila chakula tunachokiona kwenye streeti sio kizuri saa zote, ati kila mara unasema hiki ni kizuri, hiki ni kibaya. Lazima ufanye uchunguzi na uhakika, umake sure ati ile chakula unakikula pale nyumbani ni chakula kizuri, hakijaguzaguzwa, hakina haya mambo machafu machafu. Lazima uweze kufanya your research ambayo inayofaa. Sio ati kila mara, hii chakula unakikula umekitoa wapi? Anakuambia, si bana nimekitoa hapa. Kwani kuna shida mimi nikikula? Wah, wah. Iwe mara yako ya mwisho kula chakula kwenye street. Na mimi sijakuja kuwapinga wale wamama wanapika pale ndani. Hey, kwanza ya Dandora ndio chafu zaidi. Ha? Geoffrey Mosiria, nimeona umekuwa mkizurura zurura huku mtaani unafanya kazi nzuri. Ingawa kuna watu kadha wa kadha huku wanakuja wanakukejeli na kuambia, bana, mi naona hapa huyafanyi mazuri, mi naona hapa unayafanya mabaya. Lakini mi nitakwambia hivi Geoffrey Mosiria, kama hiki ndicho chakula tumekuwa tukikula kwenye street for the longest na hatujakufa, Mola ametulinda. Please my brother, continue doing that particular good work. Kwa kuwa hey, hiyo ni kama kujaribu. Hiyo ni kama kujaribu. Sio mambo mazuri, sio mambo marahisi, lakini nakwambia hiyo ni kujaribu. Ati unatembea, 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 ukipata tu chakula unakula, na hujawahi hara, hujawahi tapika, hujawahi patwa na shida ya tumbo, hujawahi patwa na maradhi fulani kama diarrhea, kuendesha, kuendesha, lakini sio kuendesha magari. Nakwambia pale ukiwa umeketi chooni, Umekaza tu. Hiyo sasa haukazi tena. Inakuja mbio mbio, unaendesha kama gari, kama zile za Safari Rally. Ya bana, tuchunge sana, tusijipate tena kwenye zile street tukifanya yale mambo sio mazuri hata kidogo. Mimi sijaweza kufurahia, nimeona haya mambo nikaweza kuudhika, kughadhabika, nikaona for the longest time tumekuwa tukifanya mambo ingine ya kubahatisha bahatisha, lakini haidhuru, si ni sisi tulijichagulia hii life. Ati ukiingia kwenye street upatane na kidonut unachukua, ukipatana na kinini kigumu kigumu hivi unachukua. Mwenzangu utahara, utahara, utahara for the longest. But anyway, kumbuka hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara, na hapa ni 254, yani nchini Kenya. So watu wangu, situonane.
Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.